Siwema, kalete kijiko kile kidogo cha sukari, kile kidogo kile wanachonyeshewa dawa watoto wachanga kile, kakilete
Shangazi.
hicho kijiko. Kuanzia leo mwanangu Siwema, hicho ndo saizi yako utakacholia chakula, maana kina kuangalia muda wote huu hata sipati jibu. Mwanangu wewe ni mtoto wa kike ujue. Mwanangu unakula kama mtoto wa kiume, jiko lile utafika unakula na chepe. Eh? Una wasiwasi kaeka mtindo mmoja kaa pa mabula. Eh? Nina maana kukwambia hivyo mwanangu, wewe ni mtoto wa kike. Kesho na kesho kutwa tutasafiri, tutaenda ugenini, utaona yule mama mwanae kamlea vipi? Huko kwao walikuwa hawalimi au vyakula hawavijui. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba tutakapokuwa tumeenda, hicho kijiko sikisahau kwenye mkoba. Na ikiwezekana pia siku ya safari, tunaenda safari kesho, ambie shangazi, kijiko changu hiki niwekee kwenye mkoba wako, sije nikakisahau. Sawa? Hata kama tukila ugali vitonge vyako vunje vidogo dogo, mwenyewe mboga unachovya kwa mbalimbali, sio mboga unakomba unakomba, itaonekana mimi sijakulea malezi mazuri. Kukwambia hivyo sio kwamba mwanangu nakususa au sikupendi, nakupenda sana. Nataka mwanangu uwe na tabia nzuri. Sawa mwanangu? Haya. Umeshiba? Hata kama ungekuwa hujashiba, yaani ingekuwa kama ni ugali, ningekwambia kaa tu ule mwanzo mwisho na matonge tungegawana. Lakini kwa vile wali cha mtume, nenda salama mwanangu, kapumzike, ikiwezekana kalale kabisa.
Super. Vipi babu, mbona umelala? Kijui chote kimelala? Una maajabu?
Brother, sina uchawi, sielewi.
Aji sachi bwana, changamsha bwali babu, sisi tumesinzia huko.
Sina mazingira, ni dhuluku brother.
Oya.
Oa baza.
Nguru mweupe vipi?
Babu leo midundo kali. No mia.
Hata nyanga una babu nini wewe?
Hamna. Mazingira leo yamekaa ovyo bro.
Tunafanyaje sana? Na kila mtu hapa kainamisha kichwa utafikiri atunga sala, alafu mwisho wa siku sisi tunalala.
Wabizi sielewi mwanangu dogo. Sina jambo.
Eh? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye mazingira, tunalala huyu.
Sielewi naona hapa midocho na sielewi.
Kuna blaza.
Kwa hiyo kijiwe hiki bosi mo.
No.
Kwa hiyo mimi ndo mshani mjaji wa mimi muda wote mimi najisearch tu, muda wote najisearch tunaishi, si ndio?
Hamna. Hamna bro. Sio hivyo.
Mazingira ya
Baridi.
Mazingira hajakaa sawa bro.
Ukubwa jalala mwanangu, mimi nakubali.
Mimi nakubali. Mimi nakuelewa sana.
Unajua mkubwa pangu, mimi nagomboa kijiwe babu.
Sawa.
baridi, bado
Mimi nagomboa kijiwe babu. Mimi nagomboa kijiwe. Naona kazi.
Naelewa.
bado
Jambo hilo babu hii.
Wenyewe
Oya. Oya, baby wewe mbona unaita uchawi?
Poa.
Kwa hiyo unataka kuna nini?
Sababu mimi nimekuomba mazingira ya buku monile wakati naingia hapa. Umeona? Kumbe una kifaru umekitia kwenye kidocho.
Hii?
Nikwambia unizingatie buku umenipinga. Sasa kumbe una kifaru baba.
Oya babu, unajua mimi nimeisarandia wapi?
Ah.
Unajua nimeipata wapi na kuuliza sio unaguna babu? Oh, utakuja kulaumu faida siku nyingine. Unaona wanangu eh?
anaongea
Unaona analeta uchizi?
sio kweli.
brother. Wewe brother,
Analeta uchawi.
Sio kweli.
Oya.
kweli.
Mimi kitu nilichokifanya kibaya.
Sio kibaya, kwenye mstari hata mwanangu.
Mimi sina akili. Sijaazimua wanangu. Hatujaishi, siendi mbinguni.
Unazimua, mnaishi, mnawaka. Unaenda mbinguni bila kupingwa.
Naenda
Hii? Oya sikiliza dogo janja, wewe wakati unakuja monie pale kuja kuniomba mazingira ya buku, mimi nilikuwa sina kitu.
Mbinguni unaenda bila kupingwa mwana.
Lakini mwenyewe nimekaa nyumbani nikawaza, tula. Nimekaa nyumbani nikawaza. Unasikia? Bwana, familia yangu inaishi vipi?
Ungeniruhusu.
Nikienda kwenye familia yangu tunaishije? Najua wanangu wote mtakuwa mmelala kama nilivyowauliza, kila mtu kachalala babu hana kitu.
Kachala.
Mimi nikaingia kwenye pochi ya bi mkubwa.
Ah, sawa.
Nya. Nakata utepe pale nafungua nakuta kifaru kalala kama alivyolala babu. Nasema huyu kifaru kalala na familia yangu nyumbani si imelala. Sasa mimi namchukua huyu kifaru namuamsha. Alafu niende kwenye familia yangu tukaamshe sisi vile vile. Sasa unalalamikia nini mwanangu? Au sijafanya jambo la akili?
Jambo la akili
Ungenipanga.
Eh?
hilo, jambo la akili.
Oh babu oya, tunawasha mwanangu. Ikibaki change wewe utalima buku lako. Au unasemaje? Mimi anaamsha akili. Sasa sikiliza dogo.
Nakuelewa bro.
Hii hela unajua eh?
Naelewa. Faru huyo.
Eh babu. Sasa fanya hivi babu.
Hapa hatuna cha kupoteza kwa sababu tunalipa faida.
Changamka tunawaka.
Tunakomoa. Oya.
Changamka tunawaka.
Oya. Kafate kama zilivyo babu, fungu kwa fungu, 10 kwa 10.
Au si?
Teleza.
Shangazi, anti,
Haya.
mimi nilikuwa nakukumbusha kwa swala la shule.
Aliyekusomesha darasa la kwanza mpaka la saba ni nani?
Ni wewe anti,
Anayetakiwa akupeleke tena sekondari mpaka huko vyuo vikuu ni nani?
ni wewe.
Ni wewe. Sasa unajua kwa sababu gani mimi sikupeleki wewe? Ni ule wizi wako. Mtoto mwizi kama nini sijapata kuona. Eh? Ile 5,000 yangu nimeweka pale juu ya friji jana, umeenda umeidokoa.
Anti, unanisingizia, mimi sijawahi kuiba.
Siwema unasema hujaiba. Wewe kwa nini mtoto wewe umekuwa mwizi umeharibika namna hii?
Mimi sijaiba anti, na wala sina tabia hiyo.
Unakumbuka juzi kwa birthday yako umefanya nini?
Sijafanya kitu.
Umekwenda ukachukua ile keki yote ukailambalamba kama paka mwenye njaa vile. Kwa nini mtoto kuwa na tabia mbaya kama hii?
Sio mimi anti, labda akija kaka Dolegumba muulize. Mimi sijaiba anti, na wala sina tabia hiyo.
Nimuulize. Tena ukome kabisa mambo ya kumsingizia mwanangu hizi. Mwanangu hana tabia hiyo hata siku moja, tangu ni mzazi sijawahi kusikia na mchezo kama huu. Wewe uliyekuja ndio mwenye tabia hiyo tangu uje. Mimi nilikuwa navumilia tu, labda yule mgeni wa jana, labda wa juzi, labda yule kijana aliyekuja, kumbe wewe ndio mwenye mkono humu ndani. Sasa nikwambie, swala la shule nimekataa.
Anti,
Utalisikia kwenye bomba, hakuna kusoma tena hapa.
shangazi, mimi naomba nisamehe, lakini bado nahitaji kuendelea na masomo.
Pesa zangu ni bora nikamsomeshe mwanangu Dolegumba kuliko wewe. Nishakwambia utaenda kijijini huko kwa babako, si mamako, si nani, wataenda kusomesha wenyewe. Mimi kwangu kwanza, kuanzia sasa hivi muda wote utaenda kwenu kijijini. Shule ndo basi. Sipati shida tena na wewe ya kuhangaika tena na wewe.
Anti, naomba unisamehe.
Usililie mimi.
Mimi sijaiba, labda akija kaka Dolegumba muulize.
Nikusamehe. Yaani sitaka nikusamehe hata siku moja. Mtoto mwizi kama nini, fisadi kama nini.
Mimi naomba unisamehe, sijawahi kuiba.
Siwezi kukusamehe, nishakwambia mambo ya shule hakuna. Na huyo Dolegumba unayemsingizia kama yeye mwizi, akija nitamwambia.
Lakini naomba usiibe kabisa.
Mkubwa. Vipi Bimseto?
Si huyu kijana, huyu binti huyu, yani ana mambo ya ajabu ajabu najua. Huyu sio unajua kabadilika kabisa sasa hivi. Humu ndani huwezi ukaweka pesa ikasalimika. Huwezi, si juzi nimemnunulia keki ya kumfanyia birthday yake. Kaenda kaikomba kaila kama ugali. Sijawahi kuona mtoto wa kijiji, mtoto wa ajabu ajabu kama huyu. Kuna ile niliweka juu ya friji shilingi 5,000. Niliweka pamoja na ile keki yake birthday. Keki kailamba, kailamba, kaila ovyo ovyo na vidole. Kaona hata hicho kitu kinachelewa. Na hela kaichukua yeye. Sasa hivi ananiambia kaka Dolegumba ndo kachukua. Kaa kusingizia wewe ndio mwizi.
Oya. Bi mkubwa mimi nimeiba 5,000.
Anavyosema yeye. Na sijakuona tabia hiyo hata siku moja, lakini sio nasema wewe ndio ulichukua.
Oya, unachangamsha genge. Unachangamsha genge. Unachangamsha genge.
Mwangalie mwizi mkubwa wewe.
Mimi nimeiba 5,000, mimi mwizi. Bi mkubwa tangia ukae na mimi umeishi na mimi nishakufanya mielesho kama hiyo.
Hiki ndio kijiti hiki.
Mimi sijachukua.
Mwangalie kilivyokonda kama paka.
Mama,
Unamwambia bi mkubwa mimi mwizi.
mimi sijaiba.
Mimi nimeiba, nimemwambia bi mkubwa mimi.
Sijaiba.
Mimi mwizi babu. Oya, baridi.
Nisamehe.
Mimi mwizi. Okay. Kwa hiyo kama mimi sio mwizi, si ndio?
Sijaiba. Mimi sijaiba.
Kwa hiyo bi mkubwa ndo kachukua hiyo hela. Bi mkubwa ndo mwizi humu ndani.
Mwizi yeye hapo, mimi nitaiba hela mimi nilie.
Eh? Eh? Sasa hela nayo nani? Hela nayo nani?
Shangazi ananisingizia tu.
Oya, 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 unamwambia bi mkubwa. Unamwambia bi mkubwa. Nakwambia mtoto bi mkubwa yuko wapi?
Akachukua huyu.
Nitakuzingua. Nitakuzingua. Unamwambia bi mkubwa.
Huyu mtoto ni mwizi huyu.
Unamwambia bi mkubwa.
Wewe bwana.
Tulia, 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 tulia. Unaiba hapo unalia lia nini? Mtoto bi mkubwa yuko wapi?
Sijachukua mimi.
Kachukua nani?
Naomba nisamehe.
Kwa bi mkubwa mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi.
Siongee, toka hapa.
Ah, bi mkubwa ndo mwizi eh. Bi mkubwa ndo mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi eh. Bi mkubwa ndo mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi. Oh, njoo sasa kuonyesha. Njoo, njoo.